Halo kikubwa ambayo mashabiki wengi wameweza kushtushwa nayo ni kuhusiana na swala zima la bibi Zuhura bwana kuweza kumnanga mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, jambo ambalo limeweza kushtua mashabiki wengi. Kulikoni tena jamani, mbona bibi huyu amekuwa mchachu kiasi hichi, ndoa ataiweza kweli? Sasa kitu kimoja ambacho usichoweza kukijua kule nchini London bwana mkubwa kama tunavyofahamu kwamba aliweza kwenda kufanya show. Sasa show ile bwana, unavyoelewa mashabiki wengi wameweza kumkubali bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, imepelekea moja kati ya shabiki kuweza kuelekea jukwaani na kuweza kucheza na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz nyimbo ya Jeje. Sasa hichi kitu kimeweza kumfikia bibi huyu ambaye ni Zuhura. Baada ya kuona ile clip aliweza kung'aka sana. Sasa sikiliza kwa hichi kitu ambacho alichoweza kukiongea bibi huyu katika ukurasa wake wa Instagram. Kitu ambacho alichoweza kufunguka bibi huyu na kuweza kumposti bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, kisha kaandika kauli moja tata ambayo imeweza kutikisa Instagram. Kitu ambacho alichoweza kukiandika bibi huyu ni kusema kwamba hivi kweli mume wa mtu wa kucheza na mwanamke kimatusi hivyo stejini? Ifike kipindi uwe unajiheshimu. Wewe sasa hivi ni mume wa mtu, itafika kipindi na mimi nitachoka kuhusiana na hivyo vimbwanga ambavyo unavyovionyesha. Navumilia mambo mengi sana, hivyo nishachoka kwa upande wangu. Ifike kipindi uweze kujiheshimu, mpaka watu wa huko wanazungumzia hili swala. Embu ifike kipindi ujiheshimu mume wangu. Lakini pia chini yake aliweza kusema kwamba itafutwa muda sio mrefu, na baada ya muda mrefu, baada ya muda hivi kupita, tuliona posti hii aliweza kuifuta bibi Zuchu. Lakini kama unavyojua wambea waliweza kuiscreenshot na kuweza kuitapakaza huko mitandaoni kuwa ikimuonesha bibi huyu kuweza kumnanga ambaye ni mume wake mtandaoni. Sasa wengi wameweza kuzungumzia hili swala na kusema kwamba kitu ambacho alichoweza kukifanya bibi Zuchu sio kitu kizuri. Akumbuke yule ni mume wake, ila kama wanataka kutrendi ni bora watrendi kwa namna nyingine. Sisi tunafahamu kwamba yule ni mume wake, leo hii anakuja kumwanika mitandaoni na kumpatia matusi mitandaoni. Hichi kitu hakikuweza kukaa sawa, ila kuna wengi ambao waliweza kufunguka, yeye kaamua kuchafua vitu mitandaoni ambaye ni Diamond Platnumz, acha na yeye aende mitandaoni huko huko alikoweza kuchafua Diamond Platnumz, na yeye aende akachafue huko huko. E bwana, comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hili swala kubwa ambalo aliweza kulifanya bibi ya Zuhura kuenda kwa mume wake ambaye ni bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz. Sasa tuliona pia Diamond Platnumz picha ambayo iliweza kusambaa huko mitandaoni ilikuwa inasikitisha kweli. Yeye ni mume wa mtu wa kufanya vitu vya ajabu kama vile stejini. Hichi kitu kiukweli hakikuweza kukaa sawa hata kidogo. E bwana, mimi sina la ziada kwa upande huu wa bibi huyu Zuhura kutokana na zile kauli ambazo walizoweza kuzizungumza, na kwa upande wangu mimi namuappreciate kwa asilimia kubwa, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Ni sawa, yeye ni msanii mkubwa, anatakiwa kuwa na mipaka. Video ambayo inayotrend sasa hivi kwa kawaida sio nzuri kabisa, kama yeye ameweza kumuoa bibie huyu ambaye ni Zuchu. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.